Angalie Mtume anavyokaa na mumewe na mkewe katika maradhi ambayo yaliondoa maisha ya mkewe. Kakaa pembeni, amliwaza mke wake kwa maradhi aliyochukua uhai wake. Pale pale aya za shuka zasema, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Aya hizi zimeshuka wakati Bwana Mtume amliwaza mke wake kwa maradhi aliyomchukua. Mwenyezi Mungu asema, ewe nafsi iliyotulia. Itmainani si utulivu wowote tu, ndugu zangu. Itmainani ni utulivu wa daraja la juu ambalo hata mitume ya Mungu, tena baba wa mitume kama Ibrahim asema, Mwenyezi Mungu nionyeshe unavyoumbwa. Aulizwa, wewe huamini kama mimi ndo muumbaji mpaka sasa bwana? Asema hapana, si kwamba siamini, liyatmainna qalbi, ili moyo wangu ufike daraja ya imani ya kuwa mimi nina itmainani. Mama Khadija akapewa jambo hili kabla hajakata roho, aambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rejea kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika jumla ya waja wangu wema. Na Mwenyezi Mungu aweza kawaita viumbe wengine kwamba ni waja wake, lakini wakati mwingine hutumika neno hili kwa wale watu maalum. Mmojawapo ni Bwana Mtume. Usikia tukishahadia tunasema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, kwa sababu ndio kiumbe pekee.